Uzalendo ni muhimu sana, na kwa sasa tunasisitiza sana Watanzania kuwa na uzalendo wa nchi. Tumekosa fursa nyingi, tunahitaji hizi tulizonazo tuziendeleze, tunapopata fursa tuzitumie, zije Tanzania. Nyie mliandaliwa, mko hapa toka awamu ya 4, ni serikali hii yetu. Ni taratibu tu kwamba sasa ukishakaa miaka mingapi unatoka unakuja, lakini mfululizo wetu ni ule ule. Kwa hiyo tuliwaandaa, leo mpo mnamaliza, ni matarajio yetu mtakapo graduate mtakuja nyumbani Tanzania. Na wasihi mrudi nyumbani. Kwa hiyo tutazungumza na ndani ya serikali kuona ni mambo gani yanakwaza nyie kuendelea kwa mabingwa. Kama ni mikopo, ni sheria tu yetu ambayo ilisema tunamwangalia zaidi wa first degree. Masters inakuwa ni interest yake kupandisha elimu hiyo. Lakini sasa tuone kwamba masters pia ni jambo muhimu kwa sababu sasa elimu nayo inapanda. Sasa hivi tunafanya operations za moyo nchini. Tulikuwa tunaingia gharama kubwa kuwapeleka wagonjwa India. Tulikuwa tunapata shida serikali kuomba ufadhili kwenye Rotary Clubs, Lions Clubs kupeleka wagonjwa wetu 30, 40. Kwa sasa operation zote zinafanyika nyumbani. Tuna Jakaya Kikwete Cardiac Center iko pale inatoa huduma vizuri sana, ambayo Profesa Janabi anaisimamia vizuri sana. Tumeweza kuona pia Waganda wanakuja kupata huduma, watu wa Komoro, Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo wanalazwa pale. Kwa hiyo tumeanza kuimprove, lakini pia hata magonjwa makubwa hakuna haja tena viongozi kwenda mbali huko kwenda kupata matibabu, wengi sasa wanatibiwa pale. Kwa kweli mimi na matumaini makubwa juu yenu. Endeleeni kusoma, miaka iliyobaki si mingi. Changamoto za Cuba mnazifahamu, mmeshazoea. Haya mengine hayo tutajaribu kueleza namna ambavyo tunashughulikia kuhakikisha kwamba mnapata elimu mliokutarajia. Sisi wa Tanzania tunawategemea na tunawasubiri kwa hamu ili muingie pale muendelee kuadminister maeneo yale, lakini pia kusaidia kutoa knowledge kwa maeneo mengine.